Mwenezi Jimmy Kindoki tayari ameshawasili hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia robo fainali ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns kutokea kule Afrika Kusini. Leo ni robo fainali ya pili kwa Young Africans. Robo fainali ya kwanza tulishuhudia jana ambapo Simba alishuka dimbani. Kwa upande wa timu zetu hizi mbili kutoka Tanzania ambazo zinawakilisha nchi kwenye michuano ya kimataifa hususani ligi ya mabingwa Afrika na robo fainali. Jimmy, vipi ndugu yangu?
Bwana poa, ngoja kwanza nivae medali yangu ya CAF.
Hey, umekuja na medali?
Kwa sababu hili ni jambo ambalo
We.
lazima tuwaumize roho, tuwarushe roho kidogo. Tunaongea kitu ambacho tuna mafanikio nacho. Yaani CAF na sisi ni kama tuna ndoa fulani ya Kikristo ya mafanikio. Yeah. Kwa hiyo leo tuko hapa kama unavyofahamu, kama ilivyo ada, wananchi tuna jambo letu. Tunataka twende tukaifundishe Afrika au tukawafundishe Watanzania namna ya kufuzu kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Jinsi ya kufuzu tunakwenda kuwafundisha leo ndani ya Benjamin Mkapa, na ndio maana nimekuja na medali ili kuashiria kwamba ili jambo leo linawezekana na tuna uzoefu nalo. Naam.
Jimmy, ni mchezo wa namna gani mnakutana nao leo Young Africans ikiwa Mamelodi sio wapinzani ambao mmekutana nao sana?
Mamelodi ni timu nzuri, hatuwezi kuikataa. Ni timu nzuri, imejipambanua kwenye uwekezaji na wachezaji wazuri, lakini kwa bahati mbaya anakuja kwenye saluni ambayo mnyoaji ni Yanga Afrika, ndo anachagua mnyoo upi unamfaa huyu mteja anayekuja. Kwa hiyo hiyo ndio bahati yao moja tu mbaya, kwamba wamekuja Tanzania watacheza kwa Mkapa. Kwa hiyo hapo lazima washughulikiwe. Na sisi tuna bahati na huu uwanja kwenye hatua kama hizi, huwa hatuwezi kumwacha mtu. Kwa hiyo Mamelodi pamoja na ubora aliokuwa nao leo lazima tumfunge. Tutamfungaje? Ni kwa sababu anakutana na Yanga ambayo ukimwangalia mchezaji mmoja mmoja huwezi ukamfananisha na timu zingine zote zilizowahi kuja hapa. Si umenielewa? Yaani sisi tuna timu ambayo tungeweza kucheza jana ingeingia nusu, tungemfunga Mwarabu jana na tungeweza kufuzu.
Acha basi.
Na tukicheza leo pia timu hiyo ingekuwepo na tungeweza kumfunga Mamelodi na kuvuka. Kwa hiyo tunavyo vikosi hivyo vya kucheza mechi mbili kwa pamoja na
Ahali si mlicheza nao hamkumfunga hapa?
Ahali aliyecheza jana sio Ahali yule. Ahali wa jana kafunga, umenielewa? Angekuwa Ahali yule hapo ungeona kizaazaa. Moto ambao ameupeleka hapo ni mdogo sana. Sasa Ahali tuliocheza naye sisi ilikuwa Ramadhani bado. Si umenielewa? Hii Ramadhani kidogo wamenyong'onyea nyong'onyea, hawajacheza ule mpira wao. Ndio maana nakwambia wangekuja hapa wangetukuta sisi kipindi hiki, tungeweza kucheza jana, tungeipeleka Tanzania kwenye nusu finali, na leo vile vile mechi zote tungezimaliza hapa kwa Mkapa, kwa sababu ya aina wachezaji tuliokuwa nao. Sisi wakati tunasajili tulijua tutafika hatua kama hizi, ndio maana tukawaleta kina Pacome, ndio maana tukaleta kina Aziz Ki. Tuliyajua kwa sababu hawa wachezaji wanayajua haya mashindano vizuri kuliko sisi huku. Umenielewa sio? Ukitaka kufuzu robo finali kwenda nusu, lazima ulete wachezaji ambao wana uzoefu kwenye hatua kama hizo. Sasa wewe unakwenda kusajili wachezaji ili mradi ufurahishe watu. Unakwenda kusajili wachezaji ambao umri umekwisha enda. Hakuna timu yoyote katika mashindano haya tangu yameanzishwa timu iliyowahi kufuzu kutoka robo finali kwenda nusu finali ikiwa na wachezaji wazee, hakuna. Hakuna. Kwa hiyo wewe kama una timu yako na wachezaji wazee, wewe kufika robo wenyewe ni bahati. Kwa sisi, kwa sababu wachezaji wetu ukiangalia kiumri, upambanaji, uwezo wao, wana kila sababu ya kwenda nusu finali. Usio umenielewa? Kwa hiyo leo tunakwenda kuwaonesha Watanzania, tunakwenda kuwafundisha jinsi ya kufika nusu fainali au jinsi ya kufuzu nusu fainali. Kama kuna mwingine ameshindwa, leo akae kwenye TV waone namna ambavyo Mamelodi anavyochakazwa hapo. Hii ni saluni. Si tulishaambia uwanja wa Mkapa ni saluni na mnyoaji ni Yanga Afrika. Anakonyoa vipi itategemea umekujaje. Kuna wale waliokuja tukawanyoa kipara, kuna wale waliokuja tukawanyoa viduku, kuna wale waliokuja tukawapiga panki. Tunaangalia wewe umekuja na kichwa cha aina gani. Kwa hiyo Mamelodi leo ajiangalie. Kama kichwa chake kiko vibaya tunampiga kipara hapo uwanja wa Taifa.
Kwa maandalizi mlioyafanya, mnaamini shughuli mnaimaliza Benjamin Mkapa?
Naam. Yaani shughuli inatakiwa iishe hapa. Kwa sababu mwisho wa siku hatua kama hizi anayefuzu ni yule ambaye ameshinda magoli mengi. Na sisi tuko nyumbani tuna home advantage. Kwa hiyo tunatakiwa tushinde goli nyingi hapa. Na ukiangalia wenzetu wameshindwa kuutumia vizuri uwanja. Sisi tunaujua jinsi uwanja, tuna password zake. Kwa hiyo leo tunakwenda kushinda goli nyingi kwa lengo moja, ili tukienda Afrika ya Kusini Basi iwe nyumbani kwao kama kwetu. Hata kule pia sisi tunaweza tukapata matokeo. Yaani Mamelodi tunampiga nje ndani. Kwa kifupi, huyu anakufa nje ndani.
Mamelodi anakufa
nje ndani. Shika hayo maneno yangu na
kama vile matokeo ya jana yamewaboost hivi wananchi, mna vibe.
Matokeo ya jana hayawezi kutubusti kwa sababu sisi tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya mechi hii ya Mamelodi, ila wao walikuwa wanajiandaa kuizungumzia zaidi mechi yetu. Kwa hiyo walijisahau na kujua kwamba walikuwa hawachezi na sisi wala hawachezi na Mamelodi, walikuwa wanacheza na Al Ahly. Wakajisahau wao, akili na fikra na saikolojia zao zikawa kwenye mechi yetu, ndio maana kilichowakuta kile, si umeelewa? Lakini wangetumia muda mwingi kutafakari mechi yao, nadhani wasingeweza kufungwa goli jepesi. Mamelodi haijacheza mpira. Mamelodi nani, Al Ahly hajacheza mpira kabisa. Angecheza mpira wake, nadhani mngeona vitu vingi sana vingetokea hapa.
Lakini nafasi unaiona kwa mtani kufuzu kwenda nusu finali?
Nafasi kwa sababu Mwarabu akishaswali tarawih mara nyingi anapokuwa pale Cairo, shughuli inakuwa imeisha. Hii tunaweza tukasema baba Jeni bye bye. Mimi nimewaombea sana waweze kushinda, lakini imeshindikana. Si umenielewa? Sijui wao wamekosa nini mpaka sisi maombi yetu tumeyaomba, lakini wao wameshindwa kufanikiwa. Sasa tuombe na wao leo ni zamu yao, ni muda wao wa kurudisha uzalendo tulioufanya sisi.
Waombe.
Sababu sisi tulikubaliana tuwe wazalendo, si ndio eh? Sasa kama ndio hivyo, solidarity forever. Sasa leo zamu yao waiombee Yanga Afrika iweze kushinda.
Sio kwamba msiba wa jirani naye utahamia huku.
Hapana, hapana. Sisi tunajua jinsi ya kucheza hatua kama hizi. Na ndio maana msimu ulioisha tuliingia fainali na msimu huu hii nusu fainali, kwa sababu tumepangwa na Mamelodi, basi sisi tunaiona kabisa inawezekana. Na tumeanzia nyumbani, tunaimaliza mechi hapa hapa. Leo Mamelodi hatuwezi kutumia formation yoyote, sawa, zaidi ya staili moja tu ya pira popobawa. Basi popobawa.
Pira
Leo Mamelodi atapigwa pira popobawa. Yaani tunampiga nje ndani, lakini kwenye mechi moja. Leo Mamelodi atacheza mechi mbili kwenye mechi moja.
Kama mtani ambaye ana slogan yake ya kwa Mkapa toki mtu kashindwa, nyie mtaweza Jimmy?
Sasa ana slogan timu wana. Wao wana slogan lakini timu hawana. Wao walifocus zaidi kwenye viingilio. Na Mungu hajawanyima walichokitaka, wamepata viingilio, ndicho walichokitarget, kwa sababu walijua hawatafika nusu. Kwa bora wachukue hela zao mapema. Sisi tuna uhakika tutafika mbali. Ndio maana leo tumeruhusu mzunguko watu waingie bure, tutazipata hizo hela kwenye nusu fainali. Hatuna haraka na mashabiki wetu. Sasa wao kwa sababu walifocus kwenye viingilio, Mungu kawapa walicho kihitaji na kweli wamepata kiingilio. Lakini mashindano kama haya, hatua kama hizi, kiingilio na kufuzu, bora kufuzu kuliko kiingilio. Ndio sisi Yanga Afrika tumechagua njia ya kufuzu.
Ila jana kocha alitaja kikosi kizima cha Yanga, kocha Mamelodi kama anawajua na ameshawasoma vizuri.
Katika hao waliowataja Pacome yupo, Aziz Ki,
Tena amemtaja na AKI Master Key,
Master Key na Gamondi akasemaje?
Diarra na Azizi hawapo kambini.
Basi tukutane kwa Mkapa tuone hao
Picha. Kwa hiyo Diarra na Azizi kocha hajaona, lakini mpiga picha kawaona.
Ndio nasema hivi, hii mechi ni kubwa sana. Kwa hiyo mechi yoyote kubwa lazima iwe na staili za aina hiyo. Lazima tuwe tunabadilika badilika kama kinyonga. Umenielewa? Leo unaweza ukasikia fulani yupo, kesho kaambiwa hayupo. Lengo ni moja, kumchanganya Mamelodi asijue leo ni timu ipi itaanza, wachezaji wapi wataanza. Mpaka muda huu tumefanikiwa kwenye hilo. Sasa timu atakayokutana nayo itakuwa surprise leo hapo kwa Mkapa.
Shukrani sana.
Sawa, waelewe tu.